Pollution may muddy landscapes, poison soils and waterways, or kill plants and animals. Human beings are also harmed by pollution. Long-term exposure to air pollution, for example, can cause chronic respiratory disease, lung cancer, and other diseases. Join me, Fatuma Dololo, together with my team as we focus on plastic pollution.
Plastic pollution is the accumulation of plastic objects and particles, which include plastic bottles, in the Earth's environment, which has adversely affected the ecosystem. What is plastic pollution? Plastic pollution is the accumulation of plastic materials and particles on the Earth's environment, which in turn affects the wildlife as well as its habitat and as well as human beings. You can stay with us as we talk more about plastic pollution, which has in turn affected the country as a whole. Plastic are known to have a mixture of many chemical components and are used for various domestic applications. Plastic are very useful in our day-to-day in lives, but when they are burnt, like this plastic over here, they tend to release carbon dioxide to the environment, which in turn harms the environment and causes harm to the ozone layer. As you can see around the world, there is shortage of rainfall and other diseases which have occurred due to burning of this plastic, which can be preventable. Despite various useful applications, plastic take a long time to degrade, hence people resort to burning them. The burning of plastic releases chemicals such as phosphorus and carbon dioxide that are considered a hazard to the ecosystem. The emission of hazardous gases as a result of burning plastic contributes to Global warming, which tends to harm the ozone layer, as a result adding to the rapid melting of the South and North Pole ices, hence increasing ocean levels and submerging coastal lines, which in turn affect the entire economy. The dioxin that are released from the plastic polymers are lethally persistent organic pollutants, which cause tumor and neurological damage in humans. Plastic waste may produce toxic chemicals that contaminate landscapes. The toxic chemicals can travel a great distance by air or accumulate in the bodies of humans and animals through the skin and may lead to death. Kajiado County is widely known for its pastoral activities. Therefore, plastic pollution has widely affected the grazing lands, which in turn disrupts the livelihood of the pastoralist communities. Inadequate waste management practices have led to significant plastic pollution of water bodies, hence decreases aesthetic and recreational value.
Karibu mtazamaji popote ulipo, ni Fatma Dololo, niko hapa katika eneo la Orata. Huu ni mtaro ambao maji machafu yanateremka na yako na taka. Kwa hivyo ni mojawapo ya uchafuzi wa mazingira. Hata ukiangalia huku watoto wanacheza cheza na maji haya. Hii inaweza kusababisha magonjwa tofauti tofauti. Na maji haya yanaweza kuleta magonjwa tofauti tofauti kama kipindupindu kwa watoto wanaocheza cheza hapa na maji kama haya. Microplastic polluted foods can lead to serious health consequences such as congenital diseases and malignant cancers. The dioxins that are released from the plastic polymers are lethally persistent organic pollutants that can cause tumor and neurological disorders in humans. Some gains have been introduced in my country so as to improve environmental quality, such as this private institution that has been developed to recycle plastics in order to generate income and help some youths who are jobless. Thank you. This is Fatuma Dololo from Kenya.
We are going to interview some of the people in this institution and we are going to talk more about the business regarding recycling of the plastics and collection of the plastics.
Habari yako?
Mzuri sana.
Unaweza tuelezea tu kwa kidogo majina ni nani?
Wananijua nini kama Geoffrey Kimani yani.
Okay, hii ndio kazi yako full time, as in ukiamka hadi jioni hii ndio kazi yako?
Hii ndio kazi yangu nini full time yani.
Na unaweza elezea watazamaji kidogo tu kazi, manufaa ya hii kazi ama faida ya hii kazi ni gani?
Iko sawa juu inanipea pesa naona za bangi, muguka na sigara.
Okay, na unaweza ambia nini wale vijana wenye wako huko nje wenye wameshasoma na wanaview hii kazi kama ni kazi ya watu wachafu, kazi yenye watu wajaenda shule, unaweza waambia nini?
Venye naweza waambia, yani wasilegeze huko mtaani, wachukue gundu, chimbu ishike rodi.
Okay, na tukianza ulikuwa umeniambia we ni msanii. Kidogo unaweza tuguzia tu usanii wako kidogo.
Ya, msanii, mtalii wa sanaa, mi ni lapa, niko hapa, na sina marapa. Ya, jana nilikuwa drop, lakini mwezi nimelice, lice. Akina shosho wanajiita ni rocky loko, wamejilock kama simu, sisi watu tunajiita jijitori, tori, sisi ni wale watori. Ya, hachi queen, chadom, chadom. Ya.
As you can see, we have a collective responsibility of conserving our environment. You can do your bit. As you can see, Kimani is doing his bit in trying to conserve the environment for a better and a cleaner environment for our future generation and this current generation. My name is Omar Karao. Thank you very much.
Ya, mi venye naweza sema, ile usaidizi yenye naweza taka, yani ni hadi kama ni sponye hivyo anisponye, yani ni wimbo yani tu anipeleke studio, ni nini, nifanye talent yangu, nifanyishe kazi yani. Hayo tu.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Joseph.
Joseph. Joseph, hapo umetuletea, naona umekuja na mzigo kutafuta.
Nimekuja na ite, nimekuja na 95.
Okay.
Na nilikuweko na 30.
Ulikuwa na 30. So umetengeneza pesa ngapi yote?
Yote. Hata hiyo ingine iko hapa. Kutoka asubuhi.
Kutoka asubuhi.
Nimetengeneza sijui pesa ngapi.
Ah, naona umetengeneza, umejaribu. Hiyo kazi yote umefanya kutoka kwa hii kazi ya plastic, ndio? Ah, hiyo ni kazi mzuri. So umesema utaenda kutumia aje hii pesa?
Sasa nilikuwa na 400.
Ah, hiyo ni pesa mingi mzuri sana. Hiyo.
Nimefanya 90 bob saa hii.
Okay.
Naenda kukula 40
Aha.
lunch.
Mhm.
Sapa nikule 40.
Aha.
Sapa iwe 80.
Aha.
Na nibaki niongeze 30 nilikuweko nayo.
Aha.
Ndio nikunywe spirit.
Ah, hiyo ni budget fiti. Hiyo ni budget fiti. Sasa nini unaweza ambia vijana ama wale wamekaa tu mtaani hawatengenezi ka kitu? Na hapo unajua tangu asubuhi ianze ushatengeneza pesa kama hii, umepata lunch, umepata sijui vile unaenda kupata ka kitu. Nini unaweza ambia wale wamezubazubaa mtaani?
Unajua wale wamezubazubaa ni wale wanaogopa kuitwa chokora.
Eh. Okay.
Kwa hivyo ukirokota, ukibeba gunia, watu wote wanasema ni chokora.
Mm. Mm, mm.
Na wewe unatafuta doo, wewe si chokora.
Mm.
Chokora ni ule anamangamanga ovyo ovyo, hajui kumanga kwa hoteli, anaenda kwa dumping, kwa madustbin, akitafuta mabredi imeyatupwa, mamala ime expired, anakunywa na anakula. Sasa huyo ndio chokora, mimi si chokora.
Asante Joseph, tumeshukuru sana ya. Endelea kufanya kazi na kuambia vijana pia waache kulegeza, si ndio? Aya, asante. Asante sana kwa kutukaribisha kwa hiki kiwanda chako. Kwa ufupi utatuelezea unaitwa nani na ni nini unafanya?
Naitwa Rose na mimi hufanya kazi, nanunua scrap kuanzia plastic na vyuma.
So Rose, asante tena kwa kutukaribisha. Hii kazi ya kuuza vyuma na plastics ulianzisha lini?
Kama miaka 7 hivi imepita.
Miaka 7 imepita. Inamaanisha ni kazi umefanya kwa muda, sio? Imekusaidia vipi kimaisha?
Imenisaidia sana juu ndio tegemeo langu, na mi siwezi sema ati na hustle sana juu napata nasomesha watoto wangu.
Kwa hivyo inakuwezesha hadi kusomesha watoto wako. Hivyo ni vizuri kabisa. Na ningependa kujua akina nani wanakuletea hizi matakataka, hizi mavyuma, maplastic naona hapa. Ni akina nani na unawezaje kuwafikia ndio waweze kukuletea hizi?
Okay. Naletewa na sitasema ati ni watu wenye hawana maana juu wana maana juu ni wao wameniweka hapa, na kwa siku huwa wanapata kipato cha kuwa, yani huwa hawakosi chochote. Hata unapata mtu hata anaweza kujilipia hata nyumba.
Inaweza kuwasaidia pia na wao kimaisha. Sa tumeshukuru kwa sababu unafanya kazi muhimu sana bila kujua ya kuhifadhi mazingira. Kwa sababu unaona huku nje kuna matakataka mingi na vijana hawajui ni nini wanaweza fanya na hizi matakataka. Kumbe kuna mahali wanaweza kuwa wanazileta na wapate kidogo ya kujimudu nayo kimaisha. Sasa ni nini unaweza penda kuambia serikali ama wale washikadau katika hii maneno ya mazingira, kwa sababu hii kazi unayofanya pia ni mojawapo ya njia ya kuhifadhi mazingira. Ni nini unaweza waambia ili ama usaidizi gani unaweza taka kutoka kwa wale washikadau, yani the stakeholders ama serikali?
Okay. Kile naweza ambia serikali ni inaweza fungua viwanda vingi vya recycling ili hizi plastiki tukizipata zinakuwa recycled juu ya kuhifadhi mazingira yetu.
Asante sana. Na ni nini unaweza ambia vijana, advice gani unaweza waambia wakiwa kule nje, wale wanalialia hakuna kazi? Because nikikaa hapa nimeona, umeona kuna watu wametengeneza, mtu tangu asubuhi ashatengeneza shilingi 400 na siku ijaisha. Na kuna wale wamelala, wamekaa, wamelegeza tu kule mtaani, wanasema hakuna kazi, wakilialia serikali tusaidie, vitu kama hizo. Advice gani unaweza wapea?
Naweza ambia vijana wale wako nje wanasema hakuna job. Hii job inalipa. Hata kama ni chafu inalipa juu kwa siku huwezi kosa pesa yako zaidi hata 500 kwa siku. Na hiyo itakusaidia katika maisha yako na unaweza jimudu na hutakaa hivyo bure bila kazi. Ni kazi mzuri sana.
Asante Rose. Ya mwisho nikiuliza, saizi labda kuna mtu ako na hizi matakataka, vyuma, chuma ako nayo kwa wingi yani, na labda hatoki karibu na hapa. Unaweza taka wakufikie namna gani? Maybe namba yako, direction, mahali huko ndio waweze kukufikia wakuletee hizi vitu.
Okay.
Kuna mtu ako na hizi vitu plastic, yani scrap yoyote, kama ni chuma, mabati, anaweza tufikia, si tuko Kitengela, na anaweza tufikia kwa namba ya simu 0707 193 145.
Asante sana Rose, tumeshukuru sana na asante kwa kutukaribisha. Asante. It is my, it is your, and it is our responsibility to preserve the environment so that we may have a better future, a better environment for the current generation and the generation to come. It's me with you, Danish Ogada. Thank you. Until next time.
You and I have a responsibility in conserving the environment. Let's join hands in preventing pollution of the environment, which will save our generation and other generations to come.
Despite the fact that some gains have occurred in protecting or improving environmental quality in Kajiado County, many challenges remain in the waste management field. Individuals, businesses, industries, and governmental bodies should make strategic and difficult choices in order to restore and maintain ecosystem health. We as Star Wish Empire recommend the following solution. Sewage water should be collected, treated and recycled in order to be used in other purposes such as farming, drinking, and other domestic uses. Setting up county policy of having permanent bins in the surrounding areas. The county government should also chip in and provide bags for collection of waste in every home. Introduction of decorative and artistical signposts, which are strategically positioned all over the county to sensitize people on the importance of waste management. Introduction of themed concerts and conferences or workshops to enlighten people on effects of environmental pollution. Initiating plastic recycling industries which will motivate entrepreneurs and create job opportunities to the youths. The county government should also consider setting a day or a week for general cleaning and provide the necessary equipment. Star Wish Empire is therefore calling for a partnership between Kajiado County Government and the Pan-African Environmental Conservation Company in order to bring forth relevant reforms in line with the waste management practices for a better environment.
In
pursuit
for
environmental justice,
Kajiado County.